Hii ni kwamba kwa moyo wa imani tunaamini ya kwamba Mungu atajibu hitaji hili. Maana tukiona mahali tumetoka na tukiona mahali tuko, inatuhakikishia hakika ya kwamba hapo mbele Mungu atafanya ishara. Haleluya. Yesu alizungumza mambo mengi na akasema kama mkiwa na imani kama mbegu ya haradali. Mbegu ya haradali ni kama mbegu ya wimbi. Sisi kwetu tunaita ulezi. Anasema kama tukiwa na imani kama mbegu ya haradali, imani yapata tu ulezi, yapata tu mbegu moya ya wimbi, tutaambia mlima ondoka, na mlima unaondoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwa njia ya imani ya kwamba uwanja tutaipata. Haleluya. Na hii tunaitafuta si kwamba sisi tuonekane, lakini jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na naamini ya kwamba wale ambao watasimama pamoja na mchungaji kwa ajili ya kazi hii, kuna siku watashuhudia mkono wa Bwana. Haleluya. Tuko hapa leo tunasema asante kwa Mungu, maana ametupatia tena kuwa katikati yenu. Ninapokuwa katikati yenu najisikia kufurahi sana, najisikia moyo wangu unajawa kabisa na moyo wa furaha sana. Nafurahi sababu gani? Wakati tulikuwa katika shida, mlisimama pamoja nasi, mkatuombea, mkajinyima chakula, mkajinyima muda kwa ajili ya kufuatilia shida zenu. Na kweli Mungu amesikia maombi, ndio maana tuko hai leo. Kwa wale ambao walifika kwa airport, wakina Recho na wengine wanajua hali tulifika nayo Nairobi, na kama wanatuona leo wanasema hakika kuna mabadiliko. Haleluya. Nilifika katika hali mbaya sana, na mlikuwa mnaona hata kusimama ilikuwa vigumu sana. Tulikuwa nusu ya kufa, lakini tunaelewa mambo mengi ambayo Biblia inazungumza. Hata tukiingia katika uvuli wa mauti, Bwana yu pamoja nasi. Na kweli Bwana alituonekania katika uvuli wa mauti, na leo tuko hai na tunashuhudia jina la Bwana. Leo singepaswa kukusanyika nanyi, lakini ni sababu tumeheshimu sauti ya Mungu. Lakini tulikuwa tayari tumepanga safari. Lakini sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu, ni lazima tuiheshimu. Na vijana ambao tulikuwa nao walijua kama niliwaambia muniamshe saa 11, maana ninaondoka, kuna mambo inanihusu ya haraka sana. Lakini kama sauti ya Mungu inazungumza, sasa utafanya nini? Ni lazima useme amen. Mungu wetu apewe sifa sana. Basi tutasoma au tutakuwa na usomi wa neno la Mungu, lakini nataka kuambia ya kwamba, na mara nyingine nilizungumza, mara nyingi nikiwa kanisani sizoee kabisa kufanya mahubiri. Nikifika huko nje ninaweza kuwa na mimi kati ya wainjilisti, lakini kama vile mchungaji nikiwa kanisani sizoee mambo ya kuhubiri. Ninahitaji sana tufundishwe, maana neno la Mungu, Yesu Kristo akasema wale ambao wameniamini wafanywe kuwa wanafunzi. Hivi tunapokuwa mbele za Bwana na tunapokuwa kanisani, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na mwanafunzi ni lazima ajue kabisa kuandika, ajue kusoma, aelewe anatoka wapi na anaenda wapi. Mara nyingi tunapokuwa Fuata mambo yanayopitika hapa kanisa, tuko tunataka kujikuta katika hali na kanisani na nje, tunataka tuwe katika hiyo injili, lakini mara na mara inaacha kanisa yetu haikomaa. Haleluya.
Amen.
Mtanivumilia kwa kuwa mwalimu bila kukuwa mhubiri. Haleluya.
Amen.
Nawaza tunakubaliana ile. Na mnajua kama mwalimu hawezi kuwa na somo ambayo inaweza kuwa chini ya dakika 40 au mara na mara ni 40 mpaka saa moja. Mtavumilia ile? Mtavumilia ile? Asante sana. Mungu awabariki. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Wengine wanaita ni kitabu cha Mianzo kadiri unaweza, lakini ni Mwanzo sura 12. Tutasoma mashairi karibu 13 pale. Mwanzo sura 12. Naonaka mara na mara katika kawaida yetu ya hapa tunaposoma neno la Mungu tunasimama hivi, basi tutasimama kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu. Mwanzo sura 12 shairi la kwanza hadi shairi la 13. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakayokuonesha. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitakukuza jina lako, nawe uwe baraka. Na nitawabariki ambao wanakubariki, naye ambaye atakulaani nitamlaani vile vile, na ndani yako jamaa zote za nchi watabarikiwa. Verse ya 4. Hivi Abrahamu akakwenda sawasawa Bwana alivyomwambia Loti akakwenda pamoja naye, na Abrahamu alikuwa na miaka 75 wakati alipotoka katika Harani. Abrahamu akatwaa Sarai mke wake na Loti mwana wa ndugu yake na mali zao zote walizopata na watu waliopata katika Harani. Wakatoka kwenda kwa nchi ya Kanani, wakaingia nchi ya Kanani. Verse ya 6. Abraham akapita katika nchi hata pahali Sekemu kwa mwelo wa More, na Mkanana alikuwa nchini kwa wakati ule. Bwana akaonekana kwa Abrahamu akamwambia, uzao wako nitawapa nchi hii. Akajenga pale madhabahu ya Bwana aliyeonekana kwake. Akaondoka kule hata mlima wa mashariki wa Beteli, akapiga hema yake, na Beteli kwa magharibi ya Ai kwa mashariki, akajenga madhabahu kwa Bwana pale, akaitia jina la Bwana. Abraham akasafiri angali akikwenda kusini. Verse ya 10. Na njaa ilikuwa nchini, Abrahamu akashuka hata Misri akae kule, kwa sababu njaa ilikuwa nzito nchini. Na ilikuwa wakati alipofika karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mke wake, tazama sasa Ninajua wewe ni mwanamke mzuri kwa kutazama, na itakuwa wakati wa Misri watakapokutazama watasema, huyu ni mke wake, na wataniua, lakini wewe watakuacha hai. 13. Sema, ninakuomba wewe ni ndugu yangu msichana, iwe vema kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa sababu yako. Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Katika asili za huko kwetu, kwetu ni Kongo, katika province ya Nord Kivu, muteritware au mtaa wanayoita Rutshuru. Tumekomaa tukiona wazee, na hao wazee tumejifunza kwao mambo mengi. Lakini katika asili ya huko, mara na mara ulikuwa ukiishi na ndugu, rafiki ambaye mnafurahia, unamfurahia kwa wakati ya sherehe ama wakati fulani mmeikaa mmezungumza, ulikuwa ukimpa ahadi fulani. Na katika ahadi zilizotolewa ama zawadi zilizotolewa kulikuwa ng'ombe, mbuzi, shamba, na hata kuna wale ambao walitoa ahadi za watoto, ama mtu anapatia msichana wake rafiki yake. Hiyo ilifanyika katika asili za huko katika teritwari ya Rutshuru. Na ulipopewa ahadi kama hii, kuna mambo ambayo sasa uliombwa kufanya kusudi kwa muda fulani uweze kupata hiyo ahadi au uweze kupewa kile kitu ambacho umeahidiwa. Kulikuwa hatua, na hatua ya kwanza ilikuwa ukiwa umepokea ahadi, unarudi nyumbani, unakaa na jamaa na kuambia, sasa kule mahali tulienda kwa rafiki yangu tulizungumza na nikapewa ahadi, wamenipa shamba ama wamenipa ng'ombe, na hivi nyinyi kama vile jamaa mjue hiyo. Hiyo ilifanyika. Na hatua ya pili ilikuwa ulipokwisha kujulisha jamaa, ulitayarisha siku ya kuenda kwa huyo mtu ambaye amekupea ahadi. Na haukuenda hivi hivi, uliita jamaa wa wale ambao ni wazee wa karibu, watoto wa jamaa, hata mke wako. Na hiyo siku mliiandaa, watu walikuwa wakitayarisha. Huko kwetu tuna hiyo wanaita migomba, ni banana za kutoa mtobe. Mtu alikuwa akikamula, anaandaa ile siku. Kwa wengine ambao hawakuwa na migomba, walikuwa na lima kama mtama, wanaenda wanakata mtama, wanakoroga msururu, ni kama juisi ya mtama, wanachukua na watu na furushi za unga na mambo mengine, wanaenda kwa yule ambaye alitoa zawadi. Na baada ya hiyo kulikuwa hatua ya tatu, ni kwamba huyo mtu anawachukua kama ni ng'ombe, anawabeba kwa kikuyu chake kuwaonesha ng'ombe ambayo ametoa. Kama ni shamba, anawachukua kwa eneo lake, anasema tangu leo, tangu hapa mpaka pale kuelekea hivi, muweke miti, hii ni mpaka ambayo tumeweka kwa ajili ya kutolea rafiki. Ni hizo hatua ambazo zilifanyika Na ikawa kama kawaida ya watu ambao wamepewa ahadi fulani, namna wataziendea ama jinsi wanapasha kufanya kusudi wawe tayari wamekomboa hiyo ahadi na ipate kukua yao. Haleluya. Na watu walifanya kuwa zoezi, walielekea vile, na zawadi zilitolewa na watu walipewa zawadi na watu wakaendelea vile katika hali hii. Mchana wa leo nimetaka tuzungumuze neno linalosema au tuzungumuze somo linalosema kuelewa namna ya kuishi kwa mpito ya kuelekea ahadi. Haleluya. Ni neno ndefu nzito, lakini tujikaze kulielewa. Kuelewa namna ya kuishi katika mpito kuielekea ahadi. Tunaposema mpito, kwetu kwa Kifaransa tunaita transition. Ni kama namna ya kujua namna utaishi, namna utatembea tangu siku umepewa ahadi mpaka wakati utaifikia ahadi. Kuko kipindi, kuko muda, kuko kazi ambazo zinahitajika kwa tangu wakati wewe umepokea ahadi mpaka wakati hiyo ahadi itakamilishwa ama itakamilika kwako. Na kama vile Wakristo tunapaswa kuelewa ya kwamba haitoshe tu kupokea ahadi, lakini kuna hali ambayo tunaitwa kuishi, kuna namna tunaitwa kuishi, kuna kanuni tunapaswa kutimiza, kuna vile tunapasha kutembea tangu wakati tumepewa ahadi mpaka wakati tutafikia ahadi. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Hii maneno tumesoma ni maneno ya kipindi cha pili katika ahadi za Mungu wetu. Mnajua ya kwamba kipindi cha kwanza ni tangu mwanadamu ameumbwa. Kisha kuumbwa, Mungu akamubariki na akamubeba kwenye shamba la Eden ili apate kukaa, astarehe, aishi kwa namna Mungu alikuwa ameandaa furaha yake ndani ya Eden. Lakini katika masharti aliyopewa kuishi katika ile bustani, yeye mwenyewe akajikuta amejitosha katika hiyo starehe. Mungu atusaidie sana. Wakristo ngapi Mungu amewaita kuingia katika baraka zake? Wakristo ngapi Mungu amewaita watembee katika baraka za Mungu ndani ya huduma? Lakini walipoingizwa ndani ya huduma ama walipoingia ndani ya huduma, furaha ya huduma ikawatoa na kuwabeba nje, na leo wanasumbuka. Ni hivi mwanadamu yeye ameumbwa na Mungu katika mpango wake, anasema ukae hapa, ufurahi, utakula, utakunywa. Na Biblia inasema mara na mara Mungu alitembelea mwanadamu. Haleluya. Anazungumza naye, maana walikuwa marafiki. Lakini mwanadamu kwa jinsi angepasha kuishi akajitafutia njia nyingine, na hii ikaacha mambo inabadilika. Biblia inatuambia Mungu akalaani udongo sababu ya huyo mtu. Udongo ukaota miba. Mungu akalaani nyoka. Nyoka na kukawekwa uadui kati ya mtu na nyoka. Ukisoma hiyo Mwanzo pale Ile kipindi ya kwanza, kipindi ya pili, utaelewa mambo mengi kuhusu mwanadamu na mpango ya Mungu. Lakini sababu huyu mtu hakuheshimu, hakuweza kuelewa kanuni za kutembea na Mungu katika ahadi zake na katika baraka zake, amejikuta tayari ameondoshwa. Na Biblia inasema wakamtupa nje. Mungu atusaidie sana. Hii ndiyo kipindi ya kwanza ambayo hatutazungumzia. Na hii kipindi naenda mpaka wakati wa gharika. Mungu akaangamiza dunia. Na hii amani tunazungumza ni wakati sasa Mungu tena anafanya mazungumzo mapya, ahadi mpya na mtu. Mtu wa kwanza mwenye alifanya naye ahadi ilikuwa Adamu. Na sisi tunajua ya kwamba huyu ndio mzazi wetu. Lakini Adamu alikuwa tayari amefanya nini? Amefanya dhambi. Na katika kufanya dhambi, Mungu akakamata mipango mingine kwa ajili ya kuzuia hiyo. Miaka 350 zaidi nyuma ya gharika, Mungu anaonekana tena anataka kufanya mapatano mapya ya ahadi pamoja na mtu. Mungu anataka tena kujitengenezea taifa lake ambalo atatembea nalo, atazungumza nalo, taifa ambalo litamtii na litembee katika uongozi wa Mungu. Ni hivi anakutana na huyu baba yetu wa imani ambaye anaitwa Abraham. Tunaposema Abraham, tutaelewa ya kwamba hatutaingia habari zingine za majina yake Abrahamu, Abrahamu kuendelea, lakini tuko tunazungumza ni namna gani tutatembea, ni namna gani tutaishi, ni namna gani tutachunga huu muda wa mpito kutoka kwa ahadi yetu mpaka wakati tutaingia ndani ya ahadi. Haleluya. Ninapozungumza ahadi hapa, ni lazima tuelewe ahadi ni nini. Sisi kwetu kwa Kifaransa wanaita promesse. Sijue kwa Kiingereza mnaita nini? Promise. Lakini na watu wengi hata ndani ya jamaa wameita watoto wao promise, ahadi. Wamekuwa na hiyo, maana ni jina nzuri sana. Lakini ahadi ni nini? Ukizungumza na Waswahili wanasema ahadi ni deni. Haleluya. Na hapa Kenya wanajua hiyo. Kama huko nazungumza tu, nazungumza na mtu namwambia mimi nakuahidia nitafanya hichi. Ujue ile neno yenyewe umeahidi imekuwa nini? Deni. Lakini kwa ngambo ya Mungu, kwa namna ya umungu wake, ni umungu ni uungu. Haleluya. Kiswahili yetu iko shida sana, lakini mtakielewa tu. Amen. Katika heshima ya Mungu na namna anaishi na taifa lake, kwake ukisikia neno ahadi uelewe neno mapatano. Kwa ajili ya Mungu, ukisikia neno ahadi elewa manake ni mapatano. Na kwa Kifaransa tunaita contrat. Na nafikiri kwa Kiingereza inaweza kuwa contract. Ni kusema promise au promise ni contract au ni mkataba. Mungu anapofanya ahadi na mtu, elewa ya kwamba tayari Mungu amefanya mkataba wake pamoja na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema sisi wa Kristo tuko na neema Maana tunapopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaingiza, Biblia inasema tunageuzwa kuwa wana wa ahadi. Haleluya. Na tunapogeuzwa kuwa wana wa ahadi, tunaelewa hakika ya kwamba tangu ile siku Mungu ama mbingu zimefanya mkataba pamoja na wewe. Lakini nataka kuambia ya kwamba labda kuna wale hawatambue hiyo. Kila mkataba ama kila contract inaandaa mahali ambako inazungumuza namna gani ile mkataba inaweza kuvunjwa. Haleluya. Kwa wale ambao hawajasaini mkataba hawatanielewa zaidi. Lakini kwa wale ambao wamefanya siku moja mapatano ama mkataba wa kwa ajili ya jambo fulani, mtaelewa ya kwamba kila mkataba ina kifungo kimoja kunaandikwa namna gani huyo mkataba unaweza kuvunjwa. Haleluya. Na sio wewe unayepewa hiyo mkataba unayeweka hicho kifungo. Sijui kama mmenielewa pale. Ile kipengele haiko wewe ambaye unapewa mkataba unayeweka hicho kifungo ndani ya mkataba, lakini ni yule ambaye anakupatia mkataba, ni yeye anaweka kile kifungo. Nikutaka kuambia ya kwamba Mungu wetu tulipomwamini, tulipokubali uongozi wa Roho Mtakatifu, tulipokubali kuitwa wana wa Mungu, tayari mbingu zimefanya mkataba pamoja nasi. Ni kusema maisha yetu, hali yetu, kusema kwetu, kutembea kwetu, ni lazima tuheshimu mkataba. Haleluya. Na hii mkataba hautaulizwa kama ni tutavunja mapatano yetu na wewe namna gani, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye Wafaransa wanaita souverain. Haleluya. Souverain ni mamlaka ambayo haihitaji mashauri. Ni mamlaka ambayo haihitaji kukuuliza tufanye nini. Ni mahitaji, manake haina muda ya kukuya kutafuta kwako kusema tunaweza tena. Lakini ule anajiwekea mamlaka ya kuharibu kwa muda wowote mapatano. Sasa Mungu wetu yeye ni kiongozi ambaye anakuwa na hayo mamlaka. Mamlaka ya kukubali huo mkataba wetu, mamlaka ya kuenenda na huo mkataba, na mamlaka ya kuvunja. Hayo yanawekwa kwa nguvu zake. Sasa sisi kama watoto ambao wameingizwa ndani ya huyu mkataba, wale ambao wa mbingu kisha kukubali uongozi wa kimungu ndani mwetu, mbingu zinasaini mkataba, tunaitwa kwa mara moja watoto wa ahadi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunaitwa watoto wa ahadi. Tunatembea ni katika ahadi, tunaishi ni katika ahadi, tunazungumza ni katika ahadi. Lakini ninasisitiza ya kwamba kuna kanuni za kutembea katika hiyo ahadi, na sisi tunaitwa hatubembelezwe. Haleluya. Hatubembelezwe Ni shurti yetu, ni mapashwa yetu kujua tutatembea namna gani katika hii mkataba na tutaiheshimu namna gani ili tufikie malengo ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Nani hapendi kufikia malengo ya Mungu katika maisha yake? Tunaweza mpata? Sasa nani anataka malengo ya Mungu yatimilike katika maisha yake? Kuko watu hawapatikane mahali. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, ni lazima tuelewe. Huko kwetu, niko nazungumza huko kwetu sababu kuna mambo wazee walikuwa wanafanya, lakini tunapoyaona leo yanakuwa kama tena mfano. Wakati mzazi alikuwa anaishi, anajisikia amefurahia mtoto. Kulikuwa ile ambao watoto walikuwa wanapewa kwa kawaida ya watoto. Amekomala, amesoma, amekomala, mzazi anampa shamba, anaweza kumsaidia kuoa, hiyo kitu kusudi ajenge unyumba inafanyika. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo mzazi alikuwa anajikuta huyu mtoto mambo amefanya inanifurahisha zaidi na ninapendezwa na huyu mtoto. Tofauti na watoto wengine, anatangazia jamaa ya kwamba huyu mtoto ninamwahidia kwamba wakati mimi ninaweza kuwa siko ama niko, mjue ya kwamba kuna sehemu fulani ninamuongezea. Haleluya. Hiyo ilifanyika. Lakini kuna watoto wengi huko kwetu katika vijiji walipoteza ahadi za wazazi. Si alipewa urithi sawasawa na watoto wengine, na baadaye tena mzazi akajisikia kumfurahia, anasema ninakuongezea tena hii sehemu. Kisha kesho mtoto hafanye kenye anaomba kufanya. Kesho yake hajali, kesho yake hajali. Nyuma ya muda fulani mzazi alipoona, alikuwa tena naita hao watu ambao aliahidi wakiweko, anawaita nawaambia, sasa ninawajulisha ya kwamba mulikuwaka hapa siku nilipatia huyu mtoto ahadi ya kwamba kwa ile ambayo nimempatia ninamuongezea ya zaidi ni hii. Nimewaita leo kuwajulisha ya kwamba ile ahadi niliyotoa tangu leo nina sijui kama nyinyi ilishafanyika kwenu, lakini mimi nimewahi kuona ile ndani ya maisha yetu ya kijiji. Mimi nimekomaa kwa kijiji. Hakukuwa nauliza mtoto, lakini anajilimite tu kuona, namwambia mtoto unatembea mbaya, haiko hivi ndio ulipasha tembea, anaishia pale. Kesho anamshauri, kesho yake anamshauri. Baada ya muda fulani anakamata uamuzi ya kusema tangu leo hiyo ahadi ambayo mlijua nilitoa haiko tena. Ni sababu mtoto hakujua kwamba mzazi alimpea ahadi, lakini alimupa muda wa kuangalia ni namna gani ataishi, ni namna gani atatembea, ni namna gani ataheshimu neno ya mzazi mpaka afikie ahadi yake. Mungu atusaidie sana. Wapendwa wa kanisa la Mungu, tumepewa ahadi. Na ninazoea kusema hivi. Kuko watu wanakuwa ndani ya kanisa wako nasema, Mungu mie njoo ulisahawaka, mie njoo haujue, ona tena niko napitia hivi, ni sababu haunijue, ni sababu umeniacha. Lakini nataka kuambia ya kwamba kila kiumbe, kila mtu, haizuru huduma gani, haizuru Hali gani? Kuonekana yako katika dunia tayari Mungu amekubariki. Haleluya. Kuonekana yako ile kukua tu unaonekana katika dunia, Mungu amekubariki. Ni hivi Mungu amefanya na Adamu alipomuumba, Biblia inasema akamubariki. Na baada ya kumubariki akamchukua kumubeba, sasa afanye nini? Kazi. Mungu atusaidie sana. Hatuko kule, lakini nataka kukuonesha ya kwamba wewe mwenye uko natembea, uko najiuliza maswali mingi, unasema Mungu, unaangalia hali niko napitia, unaona shida, magumu, mambo haiendeke, Mungu haunijue, labda unatafutisha masababu. Mungu anakujua. Na Mungu tayari amekubariki. Lakini hizi baraka, haleluya, hiyo hatua ya kutoka ile nafasi kusudi utembee ufikie zile baraka. Mingi ya Wakristo, mingi ya wanadamu ni pale wameanguka. Ile namna ya kuishi katika huo muda wa kutoka kwa ahadi ya baraka zenye Mungu amekupatia tangu umezaliwa na kuzifikia uziishi kama baraka waziwazi. Hiyo kipindi ni kigumu. Ndio mahali ambako tumesoma leo. Mungu anamuita Abrahamu, anamwambia sasa, wewe toka, wewe na bibi yako na vitu vyako vyote, toka uende mpaka mahali ambako nimekuandalia baraka zako. Haleluya. Utoke mwa hii mji, lakini kwenye unaenda ni mahali ambako nimekuandalia nini? Baraka. Abrahamu nasikia Biblia inatuambia akajiandaa, anakamata mali yake yote na mke wake. Lakini sikia sasa habari zenye ziko pale, aende ye peke, anafanya nini? Aseme akakumbuka kama kuko mtoto wa ndugu. Ule mtoto wa ndugu yake alikuwa mwahadi zake. Ule mtoto wa ndugu yake alikuwa aliambiwa atembee naye, alikuwa anaenda naye wapi? Shida ya kwanza hii, namna ya kutembea katika kipindi cha mpito kuelekea baraka zako. Sasa ule Loti alikuwa anamubeba wapi? Biblia inatuzungumzia kwamba huyo ni mtoto wa ndugu yake, naye anamkamate, bwana, tunaenda baisha niambia kule kule kuko baraka zangu, niende sasa, na weye haupashe bakia, twende. Problemu ya kwanza ile anajiletea, analeta mtu mwenye haiko naye muahadi. Unataka Mungu afanye nini? Problemu ya kwanza hii. Shida ya pili, Biblia inatuambia ya kwamba alipotembea akafika huko Kanaani, akasikia njaa. Sasa wakati anasikia njala, hakupenda uliza Mungu, umenileta hapa namna gani na maneno ya njala iko hapa. Haleluya. Si wakati mtumishi wa Mungu Elia aliona magumu na kuwa na problem, aliambia nani? Mungu alifanya nini? Hakumpatia chakula.
Sasa huyu baba mwenye iko muahadi ya Mungu, yeye anafika kule, ametoka katika mji wake, Mungu amubebe mumuji ya ahadi, Mungu amubebe mumuji ya baraka zake, Mungu amufikishe fasi ambako atazungumuza naye. Anasikia njaa, hakungoya kuuliza Mungu, hakungoya kuvumilia kitu chochote, anakamata decision, anashuka wapi? Misri.
Misri,
Kanana na Misri katikati, ukisoma jiografia kuko mtoni, ni bahari.
bahari ya Shamu, bahari ya
Aha, kuko bahari. Akapata courage ya kutoka ngambo avuke bahari aende tena Misri kutafuta kule nini?
chakula,
Watafiti wa mambo ya Biblia wanasema ya kama Israeli walienda katika utumwa Misri, ni baba yao ndiye alikuwa chanzo, sababu alienda tafutia kule nini?
chakula
Si alikuwa na Mungu na aliyetumwa na Mungu mahali ataishi. Yeye anaenda jitafutia chakula kwenye Mungu hakumwambia fanya.
aende
Batoto wanaenda kuwa watumwa kule. Nasema hao ni watafiti wa mambo ya Biblia. Unakumbuka ya kwamba hii taifa ilisumbuka hapo miaka, lakini chanzo inatokea wapi?
baba yao
Ukumbuke tuko tunazungumza juu ya neno kutambua namna utatembea katika kipindi cha mpito ukizielekea baraka zako. Nataka tusikie ile neno vizuri. Sasa huyu mtu mwenye iko na ahadi ya Mungu na ametoshwa katika mji yake ambako hangeona Mungu, hangeona baraka za Mungu, hangeishi baraka za Mungu, hangepata kitu chochote. Mungu anamwambia uende. Na unaposoma Biblia inatuambia Kanani ni mji wa asali na nini?
na maziwa
Na maziwa. Ni mji wa baraka. Lakini huyu mtu yeye anafika kule na njala tena inamtosha, inamubeba mwinchi ya kutesekea ndani. Ikamsukuma tena. Mtu hafanyage makosa moja. Ukifanya dhambi kama hupate neema ya kutubu na kurudi, inaita inakuwa lukolo.
inaita ingine
Anaenda mji yenye haiko yake, anatoka mji ambao amepewa na Mungu ya baraka zake, aende wapi? Mwinchi yenye hakuambiwa. Ya pili anafika kule anaanza danganya.
uongo
Sara, si tuko na wewe hapa, wanaume wa kule batakupenda hivi? Tuko tunaenda kusudi nisikufe, lakini nipate nini?
kuishi
Chakula na niishi. Utasema kama hauko,
mke wangu
hatuko kule, historia iko mrefu pale, lakini nataka kuambia ya kwamba probleme moya itakuletea mashida mashida mashida, na njoko unajienfondre davantage, unajizamisha na unapotea. Na watu wengi hapo wanapofika hapo, maisha yao imekuwa mabaya mabaya mabaya, na wanatafutisha bali tuloga hawatupendake. Unaangalia anatafutisha, lakini anasahau eske kuko mwenye aliloga ile siku Abraham,
hakuna.
si njala yake inaongeza na bongo. Wapendwa kanisa la Mungu, wa baba wa mama, vijana, sisi ambao tumeamini Mungu, tuelewe Mungu ambaye tumemwamini, tuelewe na namna ya kutembea naye, maana kama hatuelewe ile, Tutawayawaya, tutasumbuka, tutaitafutisha huku na kule, ijapokuwa Mungu wetu tayari ameweka baraka zake ndani mwetu. Tutabakia tu kuhesabia, unaona ule Mungu alishambariki na ule na ule, sababu gani mie? Unaona Mungu mie, unaangalia Mungu naye anakuangalia asema, hey, mbona nilikubeba Kanaani ulienda Misri kufanya nini? Eske nilikutuma na Misri kwenda danganya kule juu upate tu chakula? Unaona kama ilileteka na probleme mfalme ile mabongo zake kule. Probleme zako ziko na kuya jamaa inaingia mshida yenye haikukuwa nayo. Eske siku ulikuwa unaingia mwile betize zako jamaa ilikuwa? Mais sasa sikia ginzi Mungu yeye anafanya mambo ya tofauti. Ukiwa mwaminifu, baraka zako vizazi hadi.
Vizazi
Ukiwa mlaaniwa, mkosefu, mtu ambaye hauheshimu, laana zako vizazi banafia nini?
hadi vizazi.
Haukuelewa, haukuelewa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Eske kuna mtu ananifuata kweli? Namna ya kutembea na Mungu wetu tukingoja ahadi. Kuko watu humu walishatabiriwa zamani. Tunaona mbele zako Mungu anafungua njia, tunaona mbele zako Mungu anafungua, lakini siku ya Mungu iliyopita niliingilia pale Kampala, nikasikia watu tu katika mazungumzo waseme kuna mtu ambaye walikuja katika hii mambo ya wakimbizi, wakaandika dosie yake kwamba ni lazima aende. Sasa sijue mambo ilipitika namna gani, walishamaliza tayari vikaratasi kila kitu aende, lakini kwa njia tu yenye haijulikane, ule mtu mwenye anajere madosie ase anasema, anaita mtu masewa, niliandika fulani na fulani na fulani wataenda, lakini saa hii ninajisikia niko na shida ya pesa, hivi ninahitaji majina ya watu wengine ambao wataenda kwa nafasi ya.
Ya wale.
Tangu ile wakati aliandikwa, ase kumeenda watu wengi, miaka imekuwa kama 15, 17, dosie yake haiendekake, lakini watu wengine walishakaenda kwa nafasi yake. Na mimi najiuliza, ilikuwa tu ni watu wako nazungumza, nikawasikiliza. Sasa nikajiuliza, namna gani mtu anaweza kuwa amemwandika Elias Habimana, alizaliwa fasi fulani, miaka yake ni hii, jamaa yake ni hii, ataenda. Kisha balete Paluku, baongeze sijue na nani na nani, baende yeye tu Habimana na kuaga pale. Sasa wale watu waligeuka. Nini confusion ingie pale mpaka jina yako ibadilishwe na watu wengine wabadilishwe, ubadilishwe mu watu wengine, miaka 10, 15 jina yako lishakabadilishwa. Nini inaendeka pale? Ilikuwaje jina iandikwe? Ikakuwaje tena jina ibadilishwe? Ikakuwaje ugeuke mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kweli? Kuonjua namna ya kutembea kwa kipindi cha mpito ili uifikie.
Ahadi.
Kuko watu wengi leo ni wao ndio shida ya maisha yao, hawajaachaka toka kuya mkanisa.
Inaweza kuwa shida leo tukue tuko tunazungumza na mtu ambaye yeye ndiye shida ya maisha yake. Inaweza kuwa jambo la huzuni. Wewe Mungu tayari amekuorozesha muwana wa baraka, lakini wewe umejitosha katika hawa wana wa baraka ukajiweka kwa nafasi nyingine, na umebaki tu mtu wa laana, mtu ambao iko tu pale, iko pale. Wapendwa, nataka kuambia hakika ya kwamba hili jambo tunaweza kulikamata kama jambo la rahisi, lakini kutembea na Mungu wetu si vyepesi. Lakini tukielewa namna tutatembea na Mungu wetu, maisha yanakuwa rahisi. Sababu yeye ni yeye anachukua mipango ya maisha yetu. Ni yeye iko kuvola. Yeye ndiye anajua anatupeleka wapi. Sisi tu ni kusikiliza, mwana wangu toka tembea hivi, mwana wangu enda hivi, tembea pale. Kama unatembea katika mapenzi ya Mungu, hakika maisha inakuwa rahisi. Lakini kuko mahali tunafika, tunatafuta kutoka katika mapenzi ya Mungu, tunajitafutia mapenzi yetu. Niliona fulani iko nachuruza vitenge na alishabarikiwa, na mie tu acha niende rangura vitenge. Ulisikia nini kweli? Mungu ndiye alikwambia vile? Hiyo ni njia Mungu amemtayarishia na akasema, mwana wangu, pamoja na hii kazi ya vitenge nimekuandalia baraka zako hapa. Sasa unaenda kule kufanya, unatoa Kanani unaenda wapi?
Misri.
Lakini uko tu na laumu. Unaona Mungu, Mungu mimi nasumbuka, Mungu haunipendake. Unaangalia fulani tulikomala naye, fulani tulianza naye maisha, sasa uko naiga ule. Suulize Mungu, Mungu nataka maisha yangu itembee namna gani? Na Mungu anakwambia toka kwa hii hatua, tembea kwa hii hatua. Lakini mara na mara sisi watu hatutaki kusikiliza sauti ya Mungu. Tunataka sikiliza sauti za watu. Tunataka sikiliza sauti za marafiki. Si injili letea shida Adamu. Mungu amemwambia, alikuwa anatafuta tena sikieni. Siku Mungu alikuwa anamwambia, bibi yake alikuwaka,
Hakuwaka.
nyoka ilikuwaka. Sasa alikuwa anasikia nini? Tusikie sauti ya Mungu. Tutembee na Mungu katika hii transition, na tutaingia ndani ya mpango wake. Tutaishi mpango wake. Haleluya.
Amen.
Mimi nilijiuliza, huyu mtu mwenye dossier yake plus de 15 ans, eske kweli naye hakusikiaga se watu wanaenda Ulaya na mimi niende ndaende? Me labda na haiko wa kwenda Ulaya. Bon, mimi nilijiuliza, labda ningepata neema ya kumuona ningemuuliza, eske umewahi kuuliza Mungu kama we uko wa kwenda Ulaya au uko wa kurudia kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka pale vizuri,
Ndiyo.
lakini ni muhimu tuelewe. Ni lazima tujue sauti ya Mungu ni gani katika maisha yetu. Mimi leo niko mchungaji wa kanisa. Nimefanya miaka haiko ya kidogo mpastorali, na watu wengi walikuwa nasema ule ni pastor kijana. Niliombewa kuwa mzee wa kanisa mwaka 2007. Lakini katika kazi za injili niko mkazi za injili tangu niko mtoto. Mwaka 86 Niko muekodini, mu Sunday school.
Sunday school.
Tulikuwa na pastor wetu, namba yake hapa na tate yetu ndio anaweza mjua, labda yeye hata mkumbuka. Walikuwa namuita Pastor Mutoka. Niko tu nakuyaka ku Sunday school, narudia, nakuya, narudia. Siku moja ananiambia, mtoto, weye utakuwaka pastor. 80 na ngapi?
Na sita.
Weye utakuwaka pastor.
Pasteur.
86. Ile wakati nilikuwa kama mwaka ya tatu ya shule la msingi. Tunaendelea katika hayo maisha, Sunday school, kwaya. Mwaka 93 mimi naota ndoto. Niko naongoza.